Nimehangaika, nimesoma, nimepambana, lakini vyeti vyangu vya elimu vinakaa kabatini vikinicheka kila siku, havina maana. Kazi haipo, maisha ni mateso, hata bahati haijawahi kuijua. Sitaki tena kudanganywa, sitaki tena kuumia, sitaki tena kusalitiwa, sitaki tena kupenda. Maana mapenzi ni uongo mtupu. Labda huko nitakapokwenda nitapata amani, nitapumzika.
Been waiting for you since 1992. I see your name in the phone book.
Nimesoma, lakini dunia imenifundisha zaidi ya darasa. Nimehangaika nikitafuta nafasi bila mafanikio. Kila siku ni vita mpya, lakini kila asubuhi nina sababu ya kuamka. Yupo mtu mmoja anayenipa sababu ya kuendelea. Yeye hanikatii tamaa, ananiambia siku yako itafika. Na kwa sababu yake nimeapa nitajitahidi nipambane hadi afurahi. Waliowahi kupenda watanielewa.
Umechoka eh? Pole na safari mpenzi wangu. Na leo umepata jibu gani?
Hawajanipigia simu. Nimefika pale ofisini, nimekuta kazi kapewa mtu mwingine.
Frank, sikiliza. Kazi inaweza kuchelewa, lakini haimaanishi kama utopata. Najua unavyojitahidi na nina imani na wewe. Tafadhali usiache kuamini mpenzi wangu. Hivi unajua maana ya jina lako? Maana ya Frank ni mwenye moyo safi na asiogopa changamoto.
Lakini Anna, nimechoka. Kila siku nikitafuta nikitafuta, yaani kila mlango umefungwa.
Basi kama kila mlango utafungwa, tutatengeneza wetu. Tutaishi kwa matumaini mpenzi wangu. Mimi sitaki kazi yako, sitaki hela zako. Ninachotaka ni wewe tu. Na bado nipo na wewe.
Unajua wewe ni muujiza wangu.
Na wewe ni sababu ya mimi kuamka kila siku na tabasamu. Sasa acha hizo sura za huzuni. Njoo tule pamoja. Leo nimepika ugali na mboga ambayo naipenda, maharage. Ah, Frank, unafanya nini?
Nimekumbuka sina kazi, lakini nina mpenzi mzuri anaweza kunifurahisha.
Mpenzi, unaenda wapi usiku wote huu?
Nenda uani mara moja, nahisi tumbo linaniuma.
Basi nikusindikize.
Hapana, usijali mpenzi, uko na usingizi sana, pumzika tu. Angalia niko na mwanga wangu.
Acha kuniumiza, acha kuniumiza wewe. Ah, basi. Wai, usichelewe kurudi.
Oh. Aha.
Mrembo wangu, mbona umechelewa hivyo? Nilikaribia kuita mbele ya mume wako unajua.
We, ungejaribu kufanya hivyo ningeku.
Haya basi, nisamehe. Leo unanidai, sivyo?
Ndiyo, unanilipa yote leo, hakuna kuchelewa.
Kwa hiyo leo unaniuzia mapenzi au unanidai tu?
Ah, mi biashara yangu ni fedha, fedha mbele, mapenzi baadaye.
Basi sawa, leo nitakulipa kwa njia zote mbili.
Oh.
Unachelewa sana mpenzi.
Oh.
Kila kitu kipo sawa.
Kipo sawa mpenzi wangu. Tulale tu. Hey baby, bado tu haujui kufunga vifungo. Ngoja nikusaidie.
Inaonekana bado najifunza. Kuna siri fulani bado sijaijua. Lakini ukinifunga hivi visikizo, nakumbuka mbali sana. Kipindi penzi letu ndo bado jipya. Ulikuwa unanifunga kwa mahaba sana.
Okay, chai iko tayari. Utakunywa kabla hujaondoka.
Bila shaka siwezi kuondoka bila kupata chai yako.
Okay.
Chai tamu sana. Yaani utafikiri umemiminia mapenzi yote yaliyobakia.
Nafurahi kwa kuipenda.
Okay. Umeamka na wazo gani leo?
Wazo langu ni lile lile. Wewe je?
Leo nimeamka na wazo jipya kabisa mpenzi wangu. Nimeamua kuacha tabia ya kubeba bahasha na kutafuta kazi ambazo hazipo. Nimeamua tu kwenda kujichanganya na jamaa zangu ambao wanapambana, na mimi niende nikapambane nione namna ya kujiajiri.
Baby, jamaa gani hao?
Wale wanaojua kupambana na hali ya maisha, hata kama si kazi za ofisini, wanapata riziki zao za kila siku. Siwezi kuendelea kuishi na matumaini yasiyokuwa na mwisho. Wakati mwingine inabidi tubadilishe njia.
Kwa unataka kufanya nini hasa?
Chochote kinachoweza kunipa mimi pesa halali. Naweza tu nikaanza na biashara ndogo, hata kutembeza vitu barabarani. Ni bora nipate hela ya kulipa kodi na kula kuliko kuendelea kusubiri miujiza ya kazi kubwa.
Unajua nini Frank? Naheshimu wazo lako. Si kila mtu ana ujasiri wa kukubali hali halisi.
Kweli? Nilifikiri utaniambia niendelee kuongeza subira, aendelee kutuma maombi ya kazi.
Subira haiwezi kulipa bili Frank.
Nashukuru kwa kunielewa. Niliogopa utanikatia tamaa.
Eh, sasa wewe msomi, huku mashambani umefuata nini?
Tony, nimekuja kwako, nataka kazi.
Kazi? Acha mchezo bwana. Wewe umezoea viyoyozi, sio jua. Wameshindwa kukuajiri mjini, umenifuata mimi mkulima wa darasa la saba.
Kama kuna kazi nipe. Siangalii sura ya kazi, naangalia mkate.
Hey. Sawa msomi, leo utaanza na nyanya. Pampu ile dawa ipo, utapiga mpaka jioni.
Unajua nini Tony? Kuna heshima kwenye jasho kuliko kwenye cheti kisichokuwa na kazi.
Frank, hapa unamwaga GPA ya shule kwenye nyanya. Hizi kazi ni za watu waliokimbia shule, lakini wewe umesoma alafu unakuja unazifanya.
Darasa litanisaidia kupanga mstari wa dawa vizuri.
Siku zote nilikuwa najiuliza Frank lini atakuja shamba, kumbe ilitakiwa nisubirie tu maisha ya kubana.
Kwa hiyo wewe huna kazi nyingine zaidi ya kunitania.
Nilikuwa nakutafuta sana, lakini sikuwa najua tutakutana vipi. Umejificha sana siku hizi.
Kujificha hapana, ndugu yangu. Ni maisha tu. Wakati mwingine unakimbizana na ndoto, wakati hujui kumbe unakimbiza upepo.
Wewe ulipita shule ya darasani, sisi tulipitia shule ya maisha, na kwenye shule yetu hatukimbizani na upepo. Tunashika kilicho dhahiri kama hii pampu, kama hii ardhi. Lakini acha nikuulize kitu ndugu yangu.
Acha maswali yako ya kipuuzi Tony. Najua kuna ujinga unataka kusema.
Sikiliza bwana, hii nafasi ya sisi kuwa pamoja leo ni ya maana sana. Kuna jambo nilitaka nikuambie siku nyingi, lakini kila mara nikajiambia kwamba labda sio wakati wake.
Jambo gani hilo?
Nilikuwa nikisikia kila mara majirani wanasema mkeo ana mtu wake wa pembeni, anawatunza nyie wote wawili.
Tony, unajua mimi na Anna tuna miaka 3 kwenye ndoa. Kama kuna jambo linamuhusu, basi mimi ndo namjua vyema.
Nikuulize kitu kimoja Frank, hivi huwa unaacha hela matumizi nyumbani?
Inategemea, lakini si mara nyingi sana.
Lakini bado unakula vizuri, chakula cha mchana, asubuhi na jioni. Hakuna siku umelalamika chakula hakipo. Je, ulishawahi kujiuliza hela zinatoka
Anna anauza mkaa, anajua kujituma.
mkaa? Hivi wewe unahisi biashara ya mkaa inaweza ikaendesha maisha ya raha hivi?
Unajua shida yako ni moja, unapenda udaku kuliko kazi.
Sasa hivi nafanya udaku ama nafanya kazi? Wewe angalia tu. Sasa hivi unafanya kazi na mikono, kichwa kiko kwa Anna. Lisemwalo lipo, kama halipo laja. Sema tu mimi nakupasha.
Nimesikia Tony, na shukrani kwa kunijali, lakini Anna ni mwanamke wa heshima. Sipo tayari kuvunja ndoa yangu kwa kusikiliza maneno ya mtaani.
Na ndio maana nasema shule ya maisha na shule ya darasani ni tofauti. Ukitaka kujua ukweli, chunguza mwenyewe.
Hey, mume wangu, mbona leo umechelewa kurudi?
Shamba lina kazi nyingi yana. Na leo nimegundua kilimo sio kazi ndogo.
Oh, pole sana mume wangu. Najua uko na uchovu mwingi, lakini nilikuwa nataka unipokee kwanza kwa mapenzi.
Mabega yanauma.
Pole sana mume wangu. Kweli leo ulikuwa na kazi nzito huko shambani.
Ndio maana nasema degree yangu ilipaswa kuja na mafunzo ya shambani pia.
Sasa utulie mpenzi wangu, nikupe tiba ya asili na kuahidi utafurahi.
Sawa. Hii tiba yako ya asili inafanya kazi kweli. Sikujua kama nina mwanamke mwenye mikono ya miujiza.
Miujiza ni kwa wale wanajua kuithamini. Je, wewe unajua thamani yangu?
Nafikiri ni swali gumu. Ningepata masaji ya akili ningelijibu vyema.
Frank, hivi unajua kama mimi nakupenda eh?
Naelewa. Lakini unanipenda peke yangu?
Ndiyo. Sasa unajua nani mwingine anapaswa kukua kwenye equation?
Unajua kuna watu huko mtaani wanapenda kusema maneno. Wanapenda kuhesabu milo ya watu na wanauliza pesa zinatoka wapi.
Mimi najua kuwa mke mwema anatafuta njia ya kumfariji mumewe na sio kumpa mawazo.
Sawa, lakini vipi kama yale maneno yana ukweli ndani yake?
Frank, kama kuna kitu anataka kuniambia, sema moja kwa moja na sio kwa mafumbo.
Hakuna kitu. Nafikiri nakosea sana kusikiliza maneno ya watu. Ninachojua mimi nina mke bora na hilo linatosha.
Sawa, mi kazi yangu ni kuhakikisha unakuwa unajihisi vizuri kila wakati mpenzi wangu.
We dogo, leo nyanya zimekuchosha, unaonekana kama mzee wa kijijini.
Shamba sio lele mama Tony, lakini ni kazi halali.
Msomi mwenye degree anapuliza nyanya dawa. Hii dunia ina vituko.
Bora jasho la kweli kuliko suti ya uongo.
Haya bwana Smart, kesho hakuna dawa, kesho tunasafiri.
Safari tena?
Ndiyo, safari ya kazi, safari ya pesa,
Tunaenda wapi sasa?
kule ambapo watu hulima bila jembe, lakini wanalipwa kama wachimba dhahabu.
Umeanza mafumbo tena, lakini naona unamaanisha ni biashara.
Jiandae, kesho tunawasha, na safari hii maslahi ni safi kama samaki wa maji baridi.
Haya bwana mkubwa, naamini unadili safi.
Kesho mapema usikose, na vaa vizuri kama unaenda kudai mamilioni yako.
Leo nimefurahi sana Anna. Sijui ni kwa sababu nimekula chakula chako kitamu au Ni kwa sababu kesho nitakuwa safarini.
We, kweli? Una safari kesho? Hii ni habari nzuri sana Frank. I say, inatakiwa usafiri mara kwa mara.
Anna, mbona umefurahi sana? Kuna kitu nimekosea hapo?
Ah, amna. Unajua safari mara nyingi huwa ni mwanzo wa mafanikio.
Anna, umejuaje kama hii safari ni mafanikio? Na sijasema inahusu nini.
Ah, kwani mimi ni vibaya kufurahia jambo lako? Mbona unanioji kama vile mimi nimekukosea?
Hapana mpenzi, sikukusudia kukukasirisha. Ni vile tu furaha yako imenitisha. Ni kama vile mtu aliyekuwa anasubiri jambo fulani litokee.
Haya sawa. Sasa sitofurahia jambo lako lolote. Maana hata nikifurahia najua tu nitaujiwa.
Samahani Anna, sitaki kukufanya ujihisi vibaya. Haya basi, turudi kwenye mji yetu ya kawaida. Safari yangu ni ya kikazi na nitakuwa huko kwa muda wa siku 2.
Siku mbili tu.
Ndiyo, nitakosa sana chakula chako kizuri kwa muda wa siku hizo 2.
Basi nitakumisi sana, lakini naamini safari yako italeta kitu kizuri sana kwetu. Hivi kweli mume wangu unafanya kazi shambani na bado unapendeza hivi? Watu wakikuona watadhani wewe ni msimamizi wa shamba, sio mfanyakazi.
Bado nina imani Anna, siku moja nitaishi kwenye ndoto zangu. Kilimo ni daraja tu la kunifikisha huko.
Frank, wewe ni mwanaume bora kuliko vile unavyofikiria. Natamani siku moja ndoto zako zitimie na mimi nije kushuhudia.
Hazitatimia Anna, na nitakufanya ujivunie kuwa na mimi.
Nitakumisi sana Frank, kila dakika utakapokuwa mbali. Nitakuwa nikiwaza kuhusu wewe. Tafadhali usikawie kurudi.
Anna, kwa nini sasa unakuwa na huzuni? Nitakuwa nje kwa muda wa siku 2 tu na sio mwaka mzima.
Najua, lakini sijui kwa nini najihisi hivi leo. Naogopa kukukosa hata kwa muda mfupi.
Sitakwenda mbali mpenzi, na kila saa nitakuwa nikikuwaza.
Basi nenda salama mpenzi wangu. Tafadhali urudi nyumbani haraka.
Nitakumisi pia Anna. Utaningoja sio?
Mpaka pumzi yangu ya mwisho.
Baki salama. Mbona hujajiandaa? Si ulisema leo tuna safari?
Leo hakuna safari, leo kuna ukweli.
Ukweli gani?
Nilitaka umwage Anna, umwage kwa kisingizio cha safari.
Tony, mbona unanichanganya?
Tulia, leo ndio siku ya kuona kile ambacho hutaki kuamini.
Unataka kuniambia nini?
Baada ya masaa machache, rudi nyumbani kimya kimya. Utamkuta Anna akiwa na mwanaume mwingine.
Anna? Hapana, siwezi kuamini.
Ndio maana huwa mi nasemaga bora mtu ununue penzi kuliko kuwekeza kwenye uongo.
Lakini nampenda Tony. Anna hajawahi kunipa sababu ya kumtilia mashaka.
Basi subiri masaa machache tu, halafu utaamua mwenyewe.
Acha ningoje. Mungu wangu. Acha ningoje.
Nini tena hiki? Si ulikuwa safarini?
Ndio. Ila hebu tukae chini tuzungumze.
Nimeogopa kidogo. Sikutarajia kama utarudi muda huu. Nini kimetokea huko ulikoenda?
Safari ilikuwa tofauti kidogo na nilivyodhani. Kazi niliyoikuta haikuhitaji siku 3. Ilikuwa rahisi tu. Masaa machache nikamaliza.
Basi leo utakuwa na usiku mzuri sana, mpenzi wangu. Thomas, naomba hii iwe mara ya mwisho. Naomba utafute njia nyingine. Frank ashakuwa na hisia mbaya na mimi.
Mpenzi, hii ndio njia nzuri zaidi. Hakuna anayeshuku chooni. Huko ni mahali ambako hakuna mtu atawahi kuhisi chochote.
Lakini nahisi tofauti. Yaani nahisi kabisa kuna macho yananiangalia.
Mpenzi, hofu ni mchezo wa akili. Usikubali kushindwa. Frank ana usingizi mzito. Hawezi kuhisi chochote. Na hata angehisi, hana ushahidi wowote ule.
Lakini mbona najihisi vibaya?
Mkishamaliza mazungumzo yenu, nipo nje hapa nawasubiri.
Shit.